Ushaajiri mtangazaji mwingine uko peke yako bado?
Wao wapo tayari. Naanza kushusha vyuma na mimi si kama nani tu. Na mimi natambulisha.
Sasa hivi shida sio jina, shida ni aliyekuwa nyuma ya Kishai TV ndio tunamtafuta.
Kwamba sio mimi mwenyewe.
Yaani sasa hivi issue sio Kishai TV. Issue ni aliyekuwa nyuma, nani amempa jeuri? Je, ni Kishai anaajiri watu analipa. Ndio sisi sasa tunatumiza kichwa na tutamjua tu. Hii Dar es Salaam, tutamjua. Labda umfiche chini ya andaki. Huyu someone behind, tutamjua sisi Jeni.
Kwamba mimi siwezi mwenyewe.
Hawezi Jeni. Kwanza mwenyewe umejiita CEO, maana yake juu yako kuna mtu. Kuna owner. Wewe mwenyewe ujitambulisha kama owner, kama mmiliki wa Kishai TV. Umejitambulisha kama mtendaji mkuu. Maana yake kuna sehemu unakwenda, ndio nataka tumjue nani?
Basi nitabadilisha hiyo.
Ujiite mmiliki.
Kawa, eh.
Nimekushtua.
Umenishtua. Umenishtua hiyo.
Sawa.
Mwenyekiti, mimi nashukuru, lakini mniamini sasa na mimi kama mimi naweza kufanya hivyo.
Hatujawahi kuangusha Jeni. Panapokuwa pana nafasi ya kufanya kazi tunakupa nafasi. Kwa hiyo usijali. Alhamis tukifanya hapa mkutano na waandishi wa habari, tutawatangazia pia lini tiketi zatolewa kwa maana ya kadi za waandishi, mje mzifate. Na safari nitagawa mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa kipaumbele changu wewe sasa hivi, sawa.